Yupo huko.
Kwangu hayupo, nimepiga simu hapatikani, ndio maana nimeamua kuja huku.
Yaani umezidi kunipa wasiwasi. Sijui atakuwa wapi Tizo wangu jamani.
Sijajua, sijui kaenda wapi.
Sasa tunafanyaje?
Sasa yuko wapi sasa? Tutampataje sasa?
Hapana, mtu wenyewe ndio huyu hapa.
Upo chini ya ulinzi.
Tumefanyaje?
Natoa maelezo kituoni. Afande Jawili. Kamata.
Jamani, kuna nini?
Vipi shemeji?
Usiwe na wasiwasi, narudi.
Unaendeleaje? Sawa. Leo nimekuja na taarifa mpya. Nimekuja na habari nyeti. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Ulivyotegemea ndivyo imekuwa sivyo kabisa. Siwezi kushiriki mambo ya ajabu ajabu kama unavyofikiria. Nikupe tu habari. Hivi ninavyokuambia sasa hivi, mke wako anakaribia kunyea debe. Tena pamoja na yule bosi wako mnayefanya biashara.
Mabuga, unachokiongea kipo serious?
Mke wako amekamatwa.
Mke wangu mimi.
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Siwezi kukaa na mhalifu tena hapa nyumbani kwangu. Nahitaji nikufungulie ili uondoke ukafanye mambo yako.
Kwa nini Mabuga?
Nahitaji nikufungulie uende kwa mke wako.
Mabuga, mimi siwezi kutoka hapa. Kwa nini? Yaani Mabuga, nje hakufai. Kwangu mimi kwa sasa hivi nje kunanuka. Kama umenifunga nyumba hivi, basi njoo nifunge hata huko mbele.
Unaogopa? Sasa basi, nitakufungulia baadaye.
Baada ya saa ngapi?
Nitakufungulia usiku.
Sawa. Maana saa hizi bado mwanga upo. Ni mchana saa hizi, watu wataniona.
Unaogopa?
Lazima niogope.
Kaza mtoto wa kiume wewe. Sawa. Mtoto wa kiume anatakiwa akaze. Alafu nishakwambiaga achaga shobo.
Mabuga, tambua mimi ni mtoto wa kiume. Alafu sijawahi kufika jela hata siku moja, pamoja na kazi zangu za hatari. Na pia nimejitunza na nimeutunza ujana wangu. Kule ni jela,
Ni mara moja tu.
sitoweza.
Sasa basi, nitakufungulia baadaye.
Maana sijui kitu gani ambacho atanifanyia huko.
Ni mara moja tu.
Sawa, ni mara moja, lakini kwa zoefu wanajua hilo, ila mimi sija kufanya kwa kitu. Mabuga, Nuru, si unamfahamu mke wangu? Siku ulivyoleta barua pale nyumbani kwangu, ndio huyo ambaye amekamatwa.
Na mdada ambaye kwa ni bosi wetu katika kazi zetu. Sijui mke wangu anafanyaje saizi huko. Sijui ulinzi wake ukoje. Maskini mke wangu.
Sana wewe mwanetu,
Vipi mwanangu?
kama kaa uongo,
Salama mwanangu.
mbona kama vile una majonzi, nini shida?
Mwanangu sielewi. Nahisi kama nishapoteza dira nzima ya maisha. Kwa watu wote ngo wanategemea, wote hawapo. Kuna kaka, kuna dada, shemeji, wote hawa hawapo mwanangu. Kaka siku ya pili simuoni nyumbani. Shemeji kakamatwa. Mimi ndani nipo mpweke, nipo mwenyewe. Roho inauma mwanangu. Natamani hata sasa hivi ningekuwa shule. Mtaani pagumu kaka. Natamani hata nirudi shule. Yaani nikajiendeleze kupata hata elimu. Maisha ya kiuni ni magumu kaka.
Ila hata mwenyewe nilifeli darasa la 7, ila kwa kuwa mzee kashapona nitamshawishi anipeleke hata chuo nikajiendeleze mwenyewe. Mwanangu, maisha usela shapiga chini, sitaki usela. Usela mwanangu miayusho, mwisho wa siku tutaanza tukajikuta kule utuo, miaka 30, miaka 40, 60, wiziwizi nini, mwisho wa siku tutadondoka kwenye madawa, kwenye mambo ya kiuni kuzidi, yani uhuni wenyewe. Kwa mwanangu, kama tunajiepusha, jiepushe.
Kwa umuhimu hivyo askari wangu, yaani bora uache. Maisha mtaani magumu. Mimi akija blaza, yaani namuelezea, naambia bro, mimi kazi hizi nataka niache. Yaani sitaki kuvuta hiyo mihadarati, kujui kunywa pombe, mimi naacha mwanangu. Bora niwe mtoto mwema nirudi shule. Maisha mtaani magumu kaka.
Mwanangu, maisha yako yamevurugika eh. Tia hadi huruma. Ni tatizo blaza yako naye usela mwingi ule. Mimi nilikuwa namuona tu. Mwisho wa siku shemeji yako akamatwa, blaza yako naye haonekani. Wanatia huruma mwanangu. Ila usijali mwanangu, maisha ndo haya haya. Kikubwa acha usela na mimi niache usela, tujiendeleze maisha yetu. Kama unaenda shule na mimi naenda chuo, basi full stop.
Ah, baridi askari wangu. Mimi tupo tu hapa.
Baridi sana, ngoja nikachungulie mtaani hapo, naweza nikarudi mwanangu.
No. Naomba nikukabidhi kidani ili uweze kunitimizia ahadi ambayo umeniahidi.
Mabuga, mi naona tungefanya maandalizi mapema kuhusu ile jambo lako la kukusaidia.
Nitashukuru sana. Naomba unisaidie.
Msiogope. Mabuga, mfungulie kaka aende.
Mama. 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 Mama.
Tulia.
Mwenyekiti. Jamani.
Kaa chini.
Mwenyekiti. Kumbe wewe tuongee basi.
Kaa chini. Uongee na nani?
Eh?
Tulia. Kaa chini.
Tuongee tumalizane mwenyekiti.
Uongee na nani? Kaa chini.
Kwa mnanipeleka wapi sasa Mafande?
Unataka ongee nini?
Simama juu.
Inuka. Simama juu.
Tuongee basi. Sawa.
Simama juu. Kajieleze kituoni.
Eh?
Utaenda kujieleza kituoni.
Weka mikono juu. Weka mikono juu.
Tuongeeni jamani. Eh?
Utaenda kujieleza kituoni. Halo.
Tuongee.
Afande anawashinda.
Hamtaki hela.
Anawashinda.
Utaenda kujieleza
Hebu
Hamtaki hela.
kituoni.
tuoneshe.
Mwenyekiti. Tunadhalilishana jamani, mimi na hela 10 kijijini.
Utaenda kujieleza kituoni.
Mkuu, ile kazi yako nimeimaliza.
Safi. Kazi nzuri. Kazi nzuri. Umefanya kazi nzuri kijana wangu.
Ndio mkuu.
Japo kwa sasa tuna tatizo kidogo. Nuru ametoweka. Hatujui alipo. Lakini Lugongo naye anaumwa. Lugongo anaumwa sana. Kuna mtu ametuzidi akili. Lakini bado namfanyia kazi.
Sawa mkuu.
Namfanyia kazi. Nikimjua. Nikimjua.
Nuru, umerudi.
Amerudi. Safi sana. Safi Nuru. Na amekuja na kazi nzuri.
Vijana wako mkuu, tunafanya kazi vizuri.
Tena amekuja na mgeni.
Safi.
Sikuja hapa kama mnavyonifikiria. Sio mimi wala Lugongo anayependezwa na vitendo vyenu mnavyovifanya. La ya ngoma uingie kati ucheze. Nisingejua siri zenu kama ningekuwa nje. Ndio maana nikajiunga na nyinyi ili nijue siri zenu.
Unaleta kiburi.
Naomba tusikilizane jamani, msiniharibie shughuli. Haya, hizo kelele zinatokea wapi? Msiniharibie shughuli ndugu zangu. MC uko wapi MC? Mbona sikuoni?
Kama la boa semeni au tuboi tajiri. Hapa shehe nani tupigie dua ami.
Bwana, hebu achana hizo kulwani zako bwana.
Wande maana shida na mtu. Ila nyinyi ndio mnaanza kumchokoza. Ndio shida yenu nyinyi wanawake.
Wewe shika adabu yako, nyamaza ninapoongea mimi, una kauli ya kuongea wewe.
Naongea na wewe wa. Unaletea dharau mimi?
Simtoi.
Mwambie mtoe mtoe mwanao.
Nakwambia hapa simtoi. Simtoi. Simtoi.
Achane na mimi, mtoe mwanao.
Simtoi. Achana nini? Hapa nakwambia Warda hatoki. Hatoki Warda.
Haijalishi analewa, haijalishi anakaa kwenye vigodoro, haijalishi yuko sehemu zozote za starehe. Mimi nitambadilisha.
Nipo tayari kupata tabu, lakini sio na wewe, ni yeye. Naomba tuheshimiane tafadhali.
Kwa sababu malaya wako wewe, mtoto anatumwa kuja kukuta ndo unampiga kisa nini? Nataka uniambie.
Sasa sikiliza. Niko pale kaunta na rafiki yangu. Nahitaji bia hizi tatu. Kestoleti za baridi, bila shaka utazilipia.
Kwanza namuonea huruma kaka yangu, kaokota janamke alijui kuvaa, limechanganya hapa mcheni wa njano, hapa mcheni mwekundu, linaniangalia kama ndubwi. Uwi.
Hebu acha mambo ya kishamba basi. Shilingi 20,000 tu unataka kunibusu. Ingekuwa 100,000, songeza ukalale ndani.
Ona jinsi ulivyo kichaa. Wewe unadhani hizi hela zinashuka kutoka mbinguni eh?
Mariamu! Mariamu! Toka kunje.
Wewe uniombe msamaha mimi? Au umekuja kunimaliza? Nimalize basi ufurahi. Nimalize.
Ndugu yangu, mimi kujaza watu kwangu mimi ndo burudani. Kila mtu ananijua, wala sio ni ajabu kwangu. Kitu cha kawaida tu hiki. Nataka nikuulize wewe, kwani wewe na yule mpo pamoja?
Kafara ya mateso, kafara ya mateso, binadamu hawana wema. Ukiwatazama kwa macho huwezi amini wafanyayo. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Kila kukicha mauzauza hayaishi, kila kukicha vitendo vibaya haviishi, kila kukicha mauzauza hayaishi, kila kukicha vitendo vibaya haviishi. Kafara ya mateso, kafara ya mateso, kafara ya mateso, kafara ya mateso. Oh, oh, oh.